Siku hizi kidogo kuna haya mambo ya baharini baharini.
Bi Mayasa amebainisha hayo wakati akijibu maswali kwa washiriki wa mafunzo ya matumizi ya takwimu na kusema ni vyema serikali kutambua tafiti zote zinazofanyika nchini ili kupata taarifa zake kwa uhakika. Amesema hatua hiyo itasaidia udhibiti wa utoaji wa takwimu kiholela zinazochangia kuleta mgongano wa kitakwimu kwa jamii.
Anahitaji pengine ashauriwe atumie zile takwimu zilizopo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote au watafiti wote ambao wanafanya tafiti hapa Zanzibar washirikiane na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria inaweza kusitisha kuendelea na shughuli yoyote ya utafiti kama itagundua kama haikufanya tafiti hakupitia zile taratibu ambazo zimewekwa.
Wakitoa michango yao, washiriki wa mafunzo hayo wamesisitiza kutumika vyema kwa sheria iliyopo ili kuwawezesha wazalishaji wa taarifa kutambua umuhimu wao katika mipango ya maendeleo ya nchi.
Naishauri ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kuwekeza zaidi katika kutumia nyenzo za kielektroniki katika kuifikia jamii kubwa ya wadau wa takwimu, jamii kubwa ya wananchi.
Kwa hiyo ikishaanzisha sheria, mtu akishaona kwamba anatakiwa hizo data na kuna sheria inamfunga, atakuwa na ataona umuhimu na kupeleka data sahihi na kwa wakati.
Ushauri wangu kwa ofisi ya mtakwimu mkuu kama ndo msimamizi mkuu wa hizi statistical data ni kwamba they should be very serious katika ukusanyaji wa hizi data, kwamba wanapokwenda kwenye private sectors, iwapo hawapati mashirikiano, lazima wa play role yao kama ofisi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.